Mimi nilikuwa na ugonjwa wa kuanguka kifafa. Kwa siku nilikuwa naanguka zaidi ya mara 5. Nimezunguka kwa waganga wengi lakini sikuweza kupata ahueni.
Neema hiyo juu.
Nimeteseka kutumia dawa za kienyeji lakini sikupata mafanikio.
Ukafanikiwe neema.
Baada ya siku chache nilimpata mama mmoja ambaye alinipa maelekezo nitumie channel ya Arise and Shine.
Ndio.
Baada ya kutumia ile channel nikawa nainua maji yangu pia mafuta yangu. Nimetumia kwa muda, baada ya muda ule nikawa najihisi nguvu zinarudi. Lakini katika ibada ya saa 3 usiku mtume ulisema kwamba tuinue maji pia mafuta. Nilivyoinua yale maji na mafuta nikaenda kumwaga ndani. Ghafla katika chumba changu alianguka mdudu. Pia baada ya ule mdudu nikamwagia mafuta pale pale akakauka.
Nini kimetokea sasa?
Asubuhi niliokota panya zaidi ya 12 waliooza ndani ya nyumba ninayoishi.
ndani ya nyumba yako,
Pia bibi yangu alikuwa na tatizo la goti.
Wewe tatizo lako lilikuwa ni nini?
Tatizo langu lilikuwa ni kuanguka kifafa.
Umepona?
Nimepona kupitia mafuta ya upako.
Pigia Yesu makofi. Kifafa umeanguka kwa muda gani?
Nimeanguka kwa miaka 4.
Ulipotumia mafuta panya zaidi ya ngapi?
12.
Ndani ya nyumba yako.
Ndani ya nyumba.
Kifafa kipo tena?
Hapana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Ulikuwa unafanya nini?
Hapana.
Ulikuwa unafanya nini?
Hapana.
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Tamka.
Natoka naye.
Eh?
Natoka naye.
Unatoka naye?
Natoka naye.
Unafanya nini?
Natoka naye.
Unaenda naye wapi?
Natoka naye.
Unatoka naye wapi?
Kwetu.
Kwenu?
Kwetu.
Umechelewa sasa.
Hapana.
Umechelewa. Unatoka saa hii. 1, 2, 3. Out. Hallelujah.